Kampeni za kuhitimisha msimu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa mwaka 2022 2023 yanaendelea katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, hususan kwenye michezo minane ya mwisho ambayo inataraji kuanza muda mmoja saa 9:30 alasiri kwa saa za Afrika Mashariki hapo kesho siku ya Ijumaa ya Juni 9 mwaka 2023. Leo hii hapa katika dimba la CCM Sokoine mkoani Mbeya, kampeni hizo zinawafanya wajelajela Tanzania Prisons kuingia vitani, maandalizi kujiandaa dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans. Wazungumzia mchezo wa kwanza wa mzunguko wa 30 ama mchezo nambari 233 wa mwisho wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao unataraji kuanza hapo kesho katika dimba hili la CCM Sokoine, ambao ni mahususi zaidi katika kuwatawazwa na kuwapa ubingwa machampioni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya Tanzania. Kinachoendelea kwa wakati huu ni mazoezi ama maandalizi ya mwisho ya kikosi cha wajelajela Tanzania Prisons, maafande wa magereza wakiwa hapa chini ya mwalimu wao Mohamed Abdallah Bares kuhakikisha kwamba wanatengeneza maandalizi mazuri kwenda kuwakabili machampioni hawa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Utakumbuka kwamba Tanzania Prison wanaingia katika mchezo huu wakiwa hawana cha kupoteza kwa sababu nafasi waliopo kwa mchezo mmoja uliosalia hawezi kushuka daraja. Tangu alipomchukua mwalimu Mohamed Abdallah Bares, mwalimu bora wa Mapinduzi kule Zanzibar kwa 2023, amewaboresha na kuwanyanyua na sasa wako katika nafasi ambayo kwa namna yeyote ile hawezi kupatwa na dhahama ya kucheza either playoff ama kushuka daraja. Na hivi ndivyo ambavyo unawashuhudia vijana wanaongozwa na Kapteni Benjamin Asukile wakiwa hapa kuhakikisha kwamba wanajiandaa dhidi ya vijana wa mwalimu Profesa Mohamed Nasreddine Nabi ambao nao kwa nafasi waliopo hawawezi kuathirika kwa chochote kutokana na kile ambacho wako nacho. Tayari wamekwisha kutawazwa kuwa machampioni wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara michezo mitatu kabla, michezo miwili nyuma kabla, katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji pale Chamazi waliopata ushindi wa magoli 4-2 uliowafanya kuibuka machampioni kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Wajelajela hawa wazee wa pira gwaride ni hivi ambavyo unashuhudia hapa wakifanya maandalizi yao ya mwisho kwenda kuwakabili Young Africans, ambayo kampeni iliyosalia kwa wakati huu ni kutafuta mfungaji bora ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ambayo kinara wake Fiston Kalala Mayele aliyehudumu kwenye nafasi hiyo kwa muda mrefu kweli kweli, lakini ameonekana mbio zake kukimbizwa katika dakika za mwisho hivi na Saido Ntibazonkiza amekuja kwa kasi kweli kweli. Ushindi ama ufungaji wa magoli matano peke yake katika mchezo uliopita dhidi ya Polisi Tanzania umemwamsha Fiston Kalala Mayele na benchi lake la ufundi kuona namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza nafasi ya kuhakikisha kwamba wanapata kile ambacho wanaweza kukipata kutokana na namna ambavyo wanahitaji kiatu hicho cha ufungaji bora. Kumbuka Fiston Kalala Mayele amekuwa katika nafasi hiyo kwa misimu miwili mfululizo. Msimu uliopita akiachwa goli moja na mshambuliaji wa kikosi cha Geita, mshambuliaji wa zamani wa kikosi cha Geita Gold, namzungumzia George Mpole ambaye ametumikia kule FC Lupopo kule nchini Kongo. Lakini sasa katika nafasi ambayo wengi waliamini kwamba pengine ilikuwa nafasi yake ya kukinyakua kiatu hicho, Saido Ntibazonkiza amekuja kuwaambia wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kwamba msiamini kuwa imeisha kabla haijafika mwisho. Ushindi wa magoli matano peke yake ama ushindi wa magoli 6-1 ambao kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba umekipata, umemfanya yeye kupachika magoli matano peke yake, umewasogeza mpaka kufikia magoli 15 ambayo kwa mujibu wa takwimu akifunga goli moja anamfikia Fiston Kalala Mayele, na pengine yeye anaweza kuwa na advantage kubwa kweli kweli kwa sababu ya aina ya mchango wake aliokuwa nao kwenye idadi kubwa ya magoli ambayo amefunga kwa msimu huu ama assists alizokuwa nazo kwa msimu huu. Nashuhudia hapo wachezaji wa kikosi cha Tanzania Prison ukiwa unashuhudia hivyo, lakini hili ni benchi la ufundi lilikuwa linaongozwa na mwalimu Mohamed Abdallah Bares, mwalimu ambaye tangu amechukua nafasi ama tangu amechukua mikoba katika kikosi cha Tanzania Prison, basi amefanya mambo makubwa kwelikweli kwa kuwarejesha katika nguvu ile ya pira gwaride na kuwafanya Tanzania Prison kuwa miongoni mwa timu ambazo kwa msimu huu hususan kwenye lile duru la pili basi wamekuwa timu ya kuogopwa kwelikweli baada ya kile ambacho wamekuwa nacho, na unashuhudia hivi ambavyo wanaendelea kuwa bora kwelikweli. Mchezo wa mwisho akicheza dhidi ya KMC pale Sumbawanga fanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, na hapana shaka yoyote wanaendelea kuwa salama salmini. Kikao cha dharura wakiwa wanateta hapo benchi la ufundi, wakati wao wanateta, huku kinachoendelea ni mazoezi ya kikosi hicho wakiwa wanafanya kadiri unavyoshuhudia hapo, vijana wapo hapo kina Samson Mangula, wako hapo Benjamin Asukile pamoja na wachezaji wengine kadha kadha. Mchezaji wa zamani wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Ibrahim ama Mo Ibrahim yuko pale, Yusufu Mlipili na Mo Ibrahim kama unashuhudia wakiwa wanafanya mazoezi ya peke yao hawa hapa, Mo Ibrahim pamoja na Yusufu Mlipili, nyota wa zamani wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambao kuwa katika nafasi nzuri ya kuwasaidia wajelajela Tanzania Prisons, hususan ni Yusufu Mlipili katika nafasi ya ulinzi wa kikosi hicho cha Tanzania Prisons. Wajelajela mpaka kufika hapa, hapana shaka naweza kama nilivyokujuza awali kwamba pongezi zaidi kwa mwalimu Mohamed Abdalla Baresi ambaye yeye huyu ni Captain Benja, kaka Benjamin Asukile, jezi nambari 6 mgongoni akiwa na mazoezi yake. Huyu ndio kiongozi mkuu wa ile kuku kishingo, staili yao ya ushangiliaji ya kuku kishingo, yeye ndio muasisi wa staili ile na imeclick kwenye kikosi kizima cha Tanzania Prison na imekuwa sehemu ya staili fulani ambayo imekuwa maarufu sana ya ushangiliaji kwenye soka la Tanzania bara ama kwenye soka la Tanzania bara, hususan kwa kikosi hiki cha Tanzania Prison. Ile shangilia ya kuku kishingo imekuwa miongoni mwa staili fulani, ukiachana na staili ile ya Fiston Kalala Mayele ya kutetema, kuku kishingo imekuwa zile staili zinazokliki moja kwa moja kwenye timu, yani ile akianzisha mmoja alafu karibu wachezaji zaidi wanaiweza, basi ni kuku kishingo ya kwake Captain Benjamin Asukile. Lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maandalizi ya mwisho kwa Tanzania Prison ukiwa na relax, hawana cha kupoteza katika mchezo wao wa mwisho hapo kesho, mchezo wa kuhitimisha duru la 30 kwa upande wao, wakati Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wakiwa wanahitimisha hivyo, ila wao watakuwa na mchezo mmoja wa fainali ya kuhitimisha msimu kwa ujumla wa fainali ya FA kule Tanga siku ya Jumatatu ya Juni 12 mwaka 2023 tutakapoenda kukipiga dhidi ya kikosi cha waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam. Tunazungumzia Azam FC ambao na wenyewe pia wanalihitaji kwelikweli taji hilo, na hapana shaka yoyote Dar es Salaam Young Africans kama nilivyokujuza kwamba hapo kesho mazoezi yao ya jana alionekana mwamba Fiston Kalala Mayele akiingia akijumuika na kikosi baada ya kukosekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City, mchezo uliohitimishwa katika sare ya magoli 3-3 katika uwanja huu huu wa CCM Sokoine. Kwao iko namna gani? Hapana shaka aina yoyote mazoezi haya yanaweza kuashiria namna ambavyo wamejiandaa ama wamejidhatiti kwenda kuumana dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo hapo kesho, pale ambapo watasimama kabla kuanza kwa mchezo dakika za mwanzoni, wakati timu zinaingia kufanya ile guard of honor ama paredi la kuwapongeza machampioni, kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwapigia makofi. Hiyo sasa utakuwa ni msimu wa mwaka 2023 2024, lakini huu wa 22 23 unahitimishwa rasmi hapo kesho. Michezo ambayo kwa mujibu wa taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, michezo yote minane kwa timu 16 itaanza ndani ya muda mmoja. Muda wake ni saa 9:30 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, ili kuondoa ile mbilinge mbilinge ya kuona namna gani ambavyo kutakuwa na upangaji wa matokeo. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia mazoezi ya kikosi cha Tanzania Prison. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, sambamba nami ni Jafet Mipango. Endelea kutufuatilia Ayoma TV.